Gavana, kabla nikualike, ningependa kusema maneno matatu. Ya kwanza, sisi kama jamii ya Waturkana tunashukuru uhusiano yetu na hii serikali. Mimi nikiwa ndani, nikiwa mwakilishi ya jamii ya Waturkana katika county, tukiwa na MCS, tunashukuru kuwa katika ile uhusiano wetu, maagano yetu imetimia hata kama inaenda kuisha. Ya pili, tumeweza kuajiri watu kiwango ambayo haijafanyika mbeleni. Hiyo ni shukrani kubwa, si mnafurahia hiyo? Na kwa sababu bado tuko kwa mambo ya ajira, tunatarajia kuajiri watu kwa mambo kama ya rangers, mambo kama enforcement. Jamii ya Ngaremara, jamii ya Burat ndio iko karibu ya hii park. Tungependa wakati wa kuajiri watu tusifananishe hii jamii na wengine. Jamii zote itaajiriwa, lakini kwa sababu hawa ndio wako hapa karibu, tuwapatie kipawa mbele in terms of numbers. Na kuhusiana na hii park, tuko na lodges karibu 7. County Commissioner anasikiza hiyo ardhi irudishiwe watu wa Atan, itolewe kitu inaitwa interior hapo. Jamii irudishiwe ardhi yao. Na kama kuna ardhi nyingine tunatarajia kupeana, hata kama ni ya industry, haiwezi peanwa bila ruhusa ya jamii. Mpaka jamii ipatiane nini? Ruhusa. Kuna ukora ilitendeka hapa Zebra mpaka Marire. Vijana hawana ardhi hilali, unakuta Wahindi wako na title deed. Hiyo haki lazima irudiwe na jamii ipate. Kuna mtu unakuta amepatiwa title deed na sio mahali ameweka nyumba yake. Hiyo mambo lazima irekebishwe. Inamaanisha ardhi yetu bado tutapima upya hata kama tutaweka mabarabara. Ya mwisho, kwa sababu tuko na matarajio mengi, jamii zote natutarajia, na lazima ili tuweze kuendelea vizuri, amani lazima tudumishe. Naomba jamii ya Waturkana ambayo iko pande hii ya Ngaremara tuwe na amani na jamii zote, iwe ni Meru, iwe ni Samburu, tupeane amani, kwa sababu hivyo ndio mahali yenu itaweza kuendelea, na pia wewe watoto wako wataenda vizuri. Kwa sasa serikali ya Isiolo iko na mpango nyingi ya hii area ya Ngaremara, na hiyo nitapatia governor nafasi aweze kuelezea.